Kweli nikifanya comparison ya mechi zote mbili, mechi ile ya ufunguzi ya Ahly dhidi ya Simba na mechi ile ya fainali ya Wydad dhidi ya Mamelodi, to me naweza nikachagua mechi ile ya ufunguzi.
Yani ilikuwa bora sana.
Yes, kwa quality ya game.
Na sababu nyingine ambayo hata mimi naweza kumuunga mkono Wilson. Mechi iliyochezwa hapa ambayo ilikuwa na mabao 4. Mechi yoyote yenye mabao mengi mara nyingi huwa inatend kuwa mechi nzuri, hasa inapofungwa huku na huku. Na ilikuwa ni open game.
Yes.
Ukiangalia mechi inayokuwa open game, maana yake watu wanaweza kupishana. Na mechi ile ya kule ilikuwa na mbinu nyingi.
Ndio.
Mwanzo walianza Wydad walikaa nyuma, wanataka kuufanya mchezo uwe mgumu kwa kupaki basi.
Wydad walikaa nyuma tangu mwanzo wa mechi.
Kwa hiyo wakawa wanacheza timu moja tu ndio ikawa inacheza.
Kula la lala.
Kulazimisha. Baadaye walipofungwa wao wakaanza kuamka.
Wanafungwa, wanaanza kuamka.
Walipofungwa goli la pili, Mamelodi sasa wakawa hawataki tena game. Si ndio? Na wenyewe sasa wanaitaka game iishe kwa kuchelewesha. Kama mnakumbuka, kuna wakati kazi imeongezwa dakika 9, watu watatu wamepewa kadi za njano kwa sababu ya kupiga mpira mmoja.
Mwamuzi akachagua yeye sasa.
Na mpaka Motsepe ambaye alikuwa karibu amekaa na Infantino.
Akaanza kutikisa kichwa.
Motsepe ndo mwenye timu, ndo rais wa CAF, akatikisa kichwa na kocha wa timu yake akawa anasema play, anaonyesha kama watu wacheze, hawataki kucheza. Game ya namna hiyo inakuwaje bora kuliko ni game ambayo ilikuwa inachezwa kwa wazi.
Yeah.